Sasa hivi nimepata matokeo ya majimbo mawili, majimbo ya Kiembesamaki na Fuoni. Tume imepokea majimbo hayo, imeyahakiki pamoja na mawakala wa wagombea wote waliokuwepo. Matokeo yenyewe ni kama ifuatavyo. Jimbo la Kiembesamaki, Mheshimiwa Hafidh Hassan Suleiman wa chama cha TLP hakupata hata kura moja. Mheshimiwa Isa Mohamed Zonga wa chama cha SAU amepata kura moja. Mheshimiwa Seif Ali Idi wa chama cha NRA amepata kura mbili. Mheshimiwa Kasim Bakari Ali wa chama cha Jahazi Asilia kura mbili. Mheshimiwa Abdallah Kombo Khamis wa chama cha DP amepata kura mbili. Mheshimiwa Tabu Musa Juma wa chama cha Demokrasia Makini kura mbili. Mheshimiwa Ali Khatibu Ali hakupata kura hata moja. Mheshimiwa Saidi Sudi Saidi wa chama cha AFP amepata kura nne. Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed wa chama cha ADC kura nne. Mheshimiwa Khamis Idi Lila wa chama cha ACT kura tano. Mheshimiwa Mohamed Masud Rashid wa chama cha Chauma kura saba. Mheshimiwa Juma Ali Khatib wa chama cha ADA TADEA kura 13. Mheshimiwa Seif Sharif Hamad wa chama cha CUF kura 2986 na Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein wa chama cha Mapinduzi kura 4413. Kulikuwa na wapiga kura 9728 na kura zote zilizopigwa kwa leo ni 7568. Maana yake ni kwamba asilimia 77.8 ndiyo waliopiga kura. Jimbo la Fuoni, Mheshimiwa Kasim Bakari Ali Jahazi Asilia hakupata kura. Mheshimiwa Ali Khatibu Ali wa chama cha CCK hakupata kura. Mheshimiwa Said Saud Said wa chama cha FP hakupata kura. Mheshimiwa Juma Ali Khatib wa chama cha ADA TADEA hakupata kura. Mheshimiwa Hamis Idi Lila wa chama cha ACT hakupata kura. Mheshimiwa Mohamed Masud Rashid wa chama cha Chauma amepata kura moja. Mheshimiwa Tabu Musa Juma wa chama cha Demokrasia Makini amepata kura moja. Mheshimiwa Seif Ali Idi wa chama cha NRA kura moja.
Mheshimiwa Abdallah Kombo Khamis wa chama cha DP kura 2. Mheshimiwa Isa Mohamed Zonga wa chama cha SAU kura 3. Mheshimiwa Hafidh Hassan Suleiman wa chama cha TLP kura 4. Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed kura 3. Mheshimiwa Seif Sharif Hamad kura 429 na Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein kura 889. Wapiga kura waliotarajiwa kupiga kura zao ni 1822, lakini waliopiga kura ni 1367. Kura zilizoharibika ni 34. Asilimia hiyo ni sawa sana asilimia 75. Asanteni sana. Matokeo mengine yataendelea kutangazwa kadiri yatavyoingia itafika Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar. Asanteni.